Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule nyumbani nipumzike. Tabu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule
nitamwona, oh, karibu we, karibu we,
upumzike.
Tabu zangu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu
nitamwona akinikaribisha,
akinikaribisha kule karibu upumzike.
oh, Yatosha, yatosha,
Walivyokutukana,
ai, Bwana wangu karibu,
karibu upumzike.
Yatosha,
Walivyokuumiza,
yatosha,
walivyokutukana,
karibu Bwana wangu,
walivyokuonea, karibu upumzike.
karibu wewe, Yatosha,
Walivyokuumiza,
yatosha wewe,
walivyokutukana,
yatosha, yatosha,
walivyokuonea,
karibu mwana wangu,
upumzike.
Yatosha,
Walivyokuumiza,
yatosha wewe,
walivyokutukana,
yatosha,
walivyokuonea,
karibu mwana wangu,
upumzike.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule nyumbani nipumzike. Tabu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu
nitamwona, oh, Uko karibu upumzike, tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule nyumbani nipumzike. Tabu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule,
nitamwona, oh, karibu we, karibu we,
upumzike.
Tabu zangu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu
nitamwona akinikaribisha,
akinikaribisha kule,
oh,
upumzike.
Yatosha, yatosha, ai, Bwana wangu karibu,
Upumzike.
Yatosha, yatosha, karibu Bwana wangu, karibu wewe, yatosha, yatosha wewe, yatosha, yatosha. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule nyumbani nipumzike. Tabu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule,
nitamwona, oh, karibu we, karibu we,
upumzike.
Tabu zangu
Zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu
nitamwona akinikaribisha,
akinikaribisha kule,
oh,
upumzike.
Yatosha, yatosha, ai, Bwana wangu karibu,
Upumzike.
Yatosha, yatosha, karibu Bwana wangu, karibu wewe, yatosha, yatosha wewe, yatosha, yatosha, karibu mwana wangu, yatosha, yatosha wewe, yatosha, karibu mwana wangu. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko, karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha huko, karibu upumzike. Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule nyumbani nipumzike. Tabu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike.
nitamwona, oh, karibu we, karibu we, tabu zangu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumzike.
nitamwona akinikaribisha, oh, oh, yatosha,
Yatosha walivyokuumiza, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuonea, karibu upumzike.
yatosha, ai, Bwana wangu karibu, yatosha,
Yatosha walivyokuumiza, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuonea, karibu upumzike.
yatosha, karibu mwana wangu, karibu wewe, yatosha,
Yatosha walivyokuumiza, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuonea, karibu upumzike.
yatosha wewe, yatosha, yatosha, karibu mwana wangu, yatosha,
Yatosha walivyokuumiza, yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokuonea, karibu upumzike.
yatosha wewe, yatosha, karibu mwana wangu.
Ya, murakoze cyane
Asanteni sana
kubw'uyu mwanya mwiza wa nyuma
kwa sababu ya nafasi hii ya mwisho
wo gusezera mushiki wacu mu cubahiro.
ya kumuaga dada yetu.
Ka tubanze agafoto gatoya
Acha wapige picha kidogo.
bari barushe. Reka dukomeze.
Acha tuendelee.
Mu minsi yashize itari myinshi,
Siku ambazo zimeisha, ambazo si nyingi,
imyaka 2 ishira 3,
kama miaka miwili hivyo ama tatu,
Bofu Alex yageze hano.
Bofu Alex amefika huku.
Icyo gihe hari ibibazo by'intambara zirimo gututumba hariya kuri Goma.
Siku hizo kulikuwa na karibu vita itokee Goma.
Adusuye mu rugo turaganira,
Akatutembelea nyumbani tukazungumza.
Turavugana ati ariko bariya abantu bacu bari kuri Goma bazaje ino ko hari amashuri meza y'abana, kandi na hano hakaba hari iwacu intambara irimo gututumba.
Akasema, je, si wale watu wa Goma wetu wanaweza kuja hapa na kuna shule wanaweza kuendelea?
Aravuga ati reka tuzabitekerezeho turebe ko bariya abantu bacu bazaza ino.
Akasema wacha tufikirie tujue ya kwamba watakuja.
Ngo buce baraza, biradushimisha cyane.
Wakakuja ikatufurahisha.
Bahitiye mu rugo batarabona inzu yabo,
Wakakuja nyumbani mwao.
ngo
Basi wakakuja kwetu kabla waende kwao.
buce barinsitara baratura.
Basi ilipofika wakaenda kwao.
Twarishimye cyane
Tumefurahi sana
twese
sisi wote
kuko twari kumwe na mukecuru,
kwa sababu tulikuwa na mama mzazi.
twari tubonye na mushiki wacu wadusanze,
Tumeona dada yetu alikuwa amekuja akitukuta.
umuryango hafi ya twese twari tumaze guherera hano.
Basi familia kwa ujumla karibu sisi wote tulikuwa huko.
Tubaniye iminsi tuzi ko naho Imana yari izi ko aje kudusezera.
Lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba amekuja kutuaga.
Habaye ku wa gatandatu
Ilipofika Saturday
ni bwo yagiye kwa muganga.
ndio ameenda hospitali.
Ageze kwa muganga,
Alipofika
abaganga batubwira ko ari buruhuke neza, ari bwibaruke neza.
daktari wakatuambia ya kwamba atajifungua vizuri, hana shida.
Bigeze ku munota wa nyuma umugoroba,
Ilipofika dakika ya mwisho jioni
ni ho batubwiye ko bisabaho operasiyo.
ndio wakatuambia ya kwamba ni lazima afanyiwe upasuaji.
Abari bamufite bamujyana aho yagomba gukorerwa operasiyo,
Akachukuliwa akapelekwa mahali ambao angefanyiwa service hiyo,
n'abandi turatega tujyayo.
na wengine tukachukua pikipiki tukaenda huko.
Tutaragerayo
Kabla tufike
batubwira ko umwana arangirije mu nda,
wakatuambia ya kwamba mtoto amemaliza akiwa tumboni mwa mamake.
ariko twumva ko ari ikibazo gitoya gusa, wenda ari ikibazo gitoya bari buhandoringe kigakemuka mu kanya gato.
Basi tukasema ya kwamba hiyo ni shida ndogo ambayo watatatua tu ishe.
Ntabwo ari operasiyo yatwaye nk'iminota 10.
Basi si kitu ambayo imechukua dakika 10.
Baramubwira ngo umwana yagize ikibazo mu nda kandi tugiye kukubaga.
Akamwambia ya kwamba mtoto amekuwa na shida tumboni na tunataka kukufanyia upasuaji.
Arabaza,
Akauliza,
umwana yagira ikibazo mu nda none mugiye kumbaga?
je, mtoto amekuwa na shida tumboni na nyinyi mnataka kunifanyia upasuaji?
Barambwira ngo bagiye kumufasha kugira ngo bamusove.
Basi wanamwambia ya kwamba tunataka usaidizi, tukusaidie tu.
Yuriye agatanda
Amepanda kitanda,
ahita agira eruption, ni ukuvuga ngo ahita agira ikibazo ararangiza.
basi hapo akakuwa na shida na akakata roho.
Njyewe muganga yaduhamagaye
Mimi daktari ametuita,
numvaga mu by'ukuri ko bitararangira.
nilikuwa najihisi ya kwamba haijaisha kabisa.
Twamaranye umwanya
Tumekaa naye kwa muda,
bakamwongera umwuka tukagira ngo wenda ni akanya gato yaragaruka,
wanamuongezea pumzi, tukasema ya kwamba atarudi, ikashindikana.
biranga. Tubaho dusubira aho yatangiriye,
Tukakaa hapo, tukarudi mahali ambapo ameanzia,
naho bitwara umwanya utari munini.
nayo ikachukua process nyingine ambayo si mfupi.
Dernièrement tujya muri mochari.
Basi kwa dakika ya mwisho tukaenda mochari.
Nuko umuntu yarangije.
Ni hivyo mtu amemaliza.
Ndashima Imana ko yaruhutse uyu mubiri,
Nashukuru Mungu kwa sababu amepumzika hii mwili.
kuko Bibiliya iravuga ngo ukize uyu mubiri aba akize n'imihate.
Basi Biblia inasema ya kwamba anapopona mwili anapona hata majeraha.
Turi muri uwo mwanya wari ugoye,
Wakati huo ulikuwa mgumu.
umuntu wa mbere nahamagaye ni Pasiteri Bigabo,
Mtu wa kwanza ambaye nimemuita ni mchungaji Bigabo,
n'abandi ni we wagiye ubahamagara,
na wengine akaenda akiwaita.
baradutabara badukura muri iyo situation.
Wakakuja wakatoa katika situation hiyo.
Ntabwo harenze n'iminota wenda 2,
Ijakaa kama dakika 2,
chairman arampamagara
na chairman akaniita
arambwira ngo turaje nonaha.
akaniambia tunakuja saa hizi.
Baraza Bamaze kuza nibo badufashije muri izo situation zose, tubona tuvuye aho tugejeje,
Wakakuja. Walipokuja ndio ametusaidia hapo, tukaona tumetoka hapo.
tubona tugejeje umubiri muri mocari.
Basi tukafikisha mwili mahali ambapo angelazwa.
Operasiyo ntabwo zarangiye uwo munsi, zakomeje no ku munsi ukurikiraho.
Basi operation hazikumalizika saa hiyo, zimeendelea hata siku nyingine.
Ariko ndabashimira chairman, mwaradufashije.
Lakini nashukuru chairman, mmetusaidia.
Reka nshimire abantu,
Wacha nishukuru watu.
ariko ntarashima reka mvuge nk'amagambo atatu kuri nyakwigendera.
Basi kabla nishukuru watu, wacha nizungumze maneno matatu kwa ajili ya mwenda zake.
Niwe mushiki wanjye unkurikira,
Ndiyo dada yangu ambaye ananifuata.
ndamuzi cyane.
Namjua sana.
Navuye ruguru kera,
Nimetoka nyumbani kitambo.
ngeze mu Rwanda 2005 yansanzeyo.
Nilipofika 2005 amenikuta Rwanda.
Icyo gihe nari ngiye gukorera diplome,
Saa hizo nilikuwa nataka kufanyia diploma.
ndeka kwiga uwo mwaka
Nikaacha kusoma mwaka huo
kubera ko ubushobozi nari mfite bwari buke,
sababu uwezo ulikuwa mdogo.
mwishurira ishuri nge ndicara,
Nikamlipia shule mimi nikakaa.
najye gukomeza nawe arangije.
Basi nimekuja kuendelea kama amemaliza.
Ndamuzi twarabanye.
Namjua, tumekaa na yeye.
Yagiraga amagambo make,
Alikuwa na maneno machache,
ariko yagiraga ubwenge bwinshi.
lakini alikuwa mtu wa hekima sana.
Muri kuvugana utamuzi ntiwomenya ko ashize umutima ku byo muri kuganira,
Basi kama wewe humjui hungejua ya kwamba anakusikia mkiongea.
ariko yabaga arimo kubyumva byose.
Lakini alikuwa akisikiza kwa makini.
Yajya kuguha igitekerezo akaguha igitekerezo cyiza cyane,
Akikupa fikira anakupa fikira nzuri kabisa.
kandi ntiyahubukaga mu byo yakoraga.
Lakini hakukuwa na sema maneno mengi kwa yale ambayo anasema.
Yari umugwaneza urenze.
Alikuwa muungwana sana.
Icya kabiri, yakundaga abantu,
Pili, alikuwa anapenda watu.
yagiraga umutima mwiza kabisa.
Alikuwa na moyo mkunjufu.
Arangije atagirana ikibazo n'umuntu uwo ari we wese,
Amemaliza akiwa hana shida na mtu yeyote.
wari utarumva yatonganye n'umuntu.
Hungesikia akibishana na mtu mwingine.
Iyo habaga hari n'ibyo mutemezanyaho,
Kama kungekuwa na jambo ambalo hamukubaliani,
icyakubwiraga ko atemeye ibyo umubwira,
kila ambacho kingekuambia kwamba hakubali kila anakuambia, alikuwa akinyamaza kabisa.
wabonaga acecetse akakwihorera. Ariko ntimwashoboraga guterana nawe amagambo.
Lakini mungebishana na yeye.
Ikindi, yakundaga abana,
Jambo lingine, alikuwa anapenda watoto.
yagiraga imbabazi zirenze. Yakundaga abana adatoye ngo uyu ni uwa kure, uyu ni uwa hafi, uyu ni uwanje, uyu ni uw'abandi.
Alikuwa anapenda watoto bila kubagua huyu ni huyu ama huyu ni huyu.
Icyo ntacyo yagiraga kabisa.
Hakukuwa na hicho.
Muri uko gukunda abana,
Kwa hiyo kuwapenda watoto,
igihe yapfushije umugabo yari muto cyane,
wakati ama mzee wake amekufa alikuwa mdogo sana.
ngo buce yari afite akana kamwe ari we akibyara.
Alikuwa na mtoto mdogo na alikuwa amezaa.
Ndamubaza nese urabitekerezaho iki?
Na nikamwambia mnafikiria nini?
Arambwira ngo sinasiga umwana wanje.
Akamwambia siwezi kumwacha mtoto wangu.
Yagiraga imbabazi zirenze z'abana.
Alikuwa na huruma sana.
Ikindi kigeretse kuri ico yagiraga,
Jambo lingine ambayo ni zaidi ya hiyo,
ntabwo yagiraga irari ry'ibintu,
hakukuwa na tamaa ya vitu.
ntiyanagiraga n'ubwiko ku kintu cye.
Basi hangeshikilia kitu yake.
Ni ukuvuga ngo icyo umusanganye mwaragisangiraga.
Kile ambayo mngekuta ako nayo mlikuwa mkichangia.
Yari wa muntu udashobora guhemuka kubera ubutunzi.
Alikuwa ni yule ambaye hawezi kabisa kushikilia mali yake.
Hari n'ibyo yagombaga guheba kugira ngo atanduranye n'abantu.
Kuna yale ambayo alikuwa anaachilia kabisa kwa sababu hataki kubishana na watu.
Imana niyo yamuduhaye,
Mungu ndiye ametupea,
yagize neza mu bushake bwayo kumwisubiza.
kwa mapenzi yake amemchukua.
Hari umuvandimwe wanyandikiye muri iki kiriyo,
Kuna ndugu ameniandikia kwa hii matanga,
arambwira ngo ubonye isomo mu kazi kawe k'ubupasiteri.
akamwambia ya kwamba umepata somo kwa kazi yako ya uchungaji,
Sinamenye icyo yashatse kumbwira,
na sikujua ni nini anamaanisha.
ariko menya yarambwiye ati nawe wahumurije abandi, ariko urumva uburemere uyu munsi.
Basi ni kama amengeniambia na wewe umefariji watu wengine, na wewe utasikia uzito uleo.
Uburemere turabufite mu mutima,
Basi uzito tuko nayo ndani ya moyo,
ariko buturanye n'ihumure riri muri twe.
lakini ni jirani na faraja.
Ikindi nshima cyane
Jambo lingine ambalo nitashukuru sana ni kwamba ameenda mbinguni.
nuko yagiye mu ijuru. Uyu mushiki wacu
Huyu dada yangu
yakundaga Imana cyane.
alikuwa akipenda Mungu sana.
Ikintu yibazaga kuruta ibindi
Kila alikuwa akijiswali kuhusu mambo mengine ni mbingu.
ni ijuru. Madamu ni waza utwibutse ejo bundi
Bibi yangu ndiye alikuwa anatukumbusha juzi,
ngo yagiye ahantu gusenga.
ameenda mahali kuomba.
Nkuko mubizi ibibazo twese bya hano yari afite ibimuremereye.
Kama vile mnajua alikuwa na mazito ambayo anampeleka kuomba.
Ahantu yari agiye gusenga umuntu aramubwira ati ariko ikintu cyane mbona uhora wibaza ni ijuru.
Basi akamwambia kile naona ukijiswali sana ni mbingu.
Ati ariko Imana yambwiye ngo yakwandikiye ijuru.
Na Mungu ameniambia ya kwamba amekuandikia mbingu.
Mushiki wacu yagiye mu ijuru.
Dada yangu ameenda mbinguni.
Kuwa kane nararyamye ndarota.
Thursday nimelala nikaota.
Nijoro mbona mu rugo huzuye abantu.
Usiku nikaona kumejaa watu nyumbani.
Ndicura mu gitondo ndibaza ariko niki kibazo twagize
Asubuhi nikaamka nikajiswali, basi tumekuwa na shida gani ambayo nimeota watu wakijaa nyumba.
cyatumye ndota inzu yuzuye abantu. Nari mfite akana gato karwaye,
Basi nilikuwa mtoto mdogo ambaye amegonjeka.
ndibaze se ni ikibazo cy'aka kana se?
Basi nikajiswali, ni mtoto huyu?
Dufite abavandimwe iriya muri Kongo mu ntambara.
Tuna ndugu ambao wako vitani.
Ndibaze se ni abavandimwe turi bwumva amakuru yabo bari mu ntambara se?
Nikajiswali, ni ndugu ambayo watakufa ambayo wako vitani?
Sinamenye igisubizo.
Sikujua jibu.
Ngo wabe na gatanu nijoro kandi twari tuvuye gutarama ahantu ngo turyame, ndasubira ndarota.
Basi Friday tulipotoka mahali kuomba, nikakuja tena nikaota.
Umuntu aranjana
Mtu akanipeleka,
angeza ahantu mbona uruzi imbere yanje.
basi akanifikisha mahali nikaona mto mbele yangu.
Hakurya y'uruzi mbona umuntu sinamumenya,
Ngambo ya mto huyo nikaona mtu na sikumjua.
ariko nkazambona ari umuntu urimo imirasire y'izuba,
Basi nikaona ni mtu ambaye ana mwangaza wa jua.
izuba rikamwakiramo inyuma simubone neza.
Jua lilikuwa likamwangazia nyuma, sikumuona vizuri.
Arandirimbira
Akaniimbia,
aravuga ngo azanyuza no mu rupfu
akaniambia kwamba atanipitisha kwa kifo na nivuke mto huyo,
ngo nambuke na rwa ruzi, maze ngo nimfata hakurya ngo nzasangayo bo nkunda.
na nikivuka ngambo basi nitakuta wale wapendwa.
Ngo aje gusoza arambwira ngo nzabana namwe no mu rupfu.
Basi alipotamatisha akasema ya kwamba nitaishi nanyi katika kifo.
Ngo mbyuke umutima wanje urahagarara cyane,
Basi nilipoamka moyo wangu ukasimama sana.
ariko umutima wanje n'ubundi ukomeza gutekereza kuri wa mwana twari kumwe urwaye
Basi moyo wangu ukaendelea kufikiria kwa mtoto huyo ambaye ni mgonjwa
n'abandi wenda bari mu bibazo by'intambara.
na wengine ambao wako katika shida kama hizo.
Mushiki wacu yagiye mu ijuru,
Dada yetu ameenda mbinguni,
yaciye mu rupfu,
amepita katika kifo, ameenda kwetu mbinguni.
yatashe mu bwami. Ndashima Imana ko yabashije kwitunganya,
Nashukuru kwa sababu amejiandaa, ametengeneza.
kuko mubizi nk'itorero
Kama vile mnajua kama kanisa,
yari umupfakazi, yatwaye inda adafite umugabo,
alikuwa mjane, amechukua mimba bila mzee.
itorero riramuhagarika.
Kanisa limemsimamisha.
Itorero rimuhagaritse kugeza n'ubu yarahagaritse ataritengeneza.
Lilipomsimamisha mpaka uleo alikuwa amesimama bado.
Hari uwambajije ngo se umuntu yobabarirwa atarabyara?
Kuna yule amemwambia ya kwamba kuna mtu anaweza samehewa kabla azae.
Icyaha si ugutwita.
Basi dhambi si kuchukua mimba.
Kuba yaragize ubutwari
Basi kwa kuwa amekuwa na ushujaa,
akareba abashumba akirega
akaona wachungaji na akatubu.
akihana, Imana yarimo itegura ubugingo bwe.
Akatubu. Mungu alikuwa ameandaa maisha yake.
Ikiruta kuvukana,
Basi kile ni zaidi ya kuwa ni mzaliwa.
ndashima ko yagiye mu ijuru,
Nashukuru kwa sababu ameenda mbinguni, kwa sababu mimi nilikuwa mchungaji wake.
kuko nari pasiteri wiwe. Reka nsoreze kuri iri jambo nshimira abantu.
Wacha nitamatishe kwa neno hili nikishukuru watu.
Ndashimira umuryango wose wa Release.
Nashukuru familia yote ya Release,
Ndahera kuri paruwasi ya Githurai,
kuanzia parokia ya Githurai,
Pasiteri Bigabo n'abashumba bose bakorana
mchungaji Bigabo na wachungaji wote ambao wanafanya kazi na Wakristo kwa ujumla.
n'abakristo mwese, mwatweretse urukundo ntabona uko mvuga.
Mumetuonyesha upendo ambayo haina kipimo.
Kubura umuntu wawe
Kumkosa ndugu yako,
ubwenge buribira.
basi fikira inaenda mahali.
Ndetse n'ibyiringiro wibukaga
Hata tumaini ambayo nakumbuka,
ugakenera uwabikwibutsa.
basi unataka mtu akukumbushe.
Mwagize neza kudukomeza,
Mmefanya vizuri kutuimarisha,
mwagize neza kudushigikira,
mmefanya vizuri kutushikilia.
mwatanze amafaranga yanyu, mwatanze umwanya wanyu, mwaradusengeye, mwaradutabaye.
Mmetoa pesa zenu, mmetoa muda wenu, mmetuombea, mmekuja kutufariji.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ndashimira akarere kose ka Githurai,
Nashukuru area yote ya Githurai,
amatorero yose n'abaturanyi,
makanisa yote na majirani.
mwagize neza cyane, mwaradutabaye.
Mmefanya vizuri sana, umekuja kutufariji.
Nararushe nibaza ko ari twe mwatabaye kuruta uko muza mutabara abandi,
Basi nimesema ya kwamba ni sisi mmekuja kuona kuliko watu wengine.
ariko nsanga n'umuco wanyu.
Nikakuta basi ni sheria yenu chairman,
Chairman n'abayobozi b'amatorero yose n'abaturage mwese,
basi na watu wachungaji wote bila kubagua.
mwagize neza, Imana ibahe umugisha.
Mmefanya vizuri, Mungu awabariki.
Bivuye ku mutima turabashimiye.
Kutoka kwa moyo tunawashukuru.
Ndashimira muri rusange umuryango wa Release,
Nashukuru kwa familia ya Lilis,
Bishop n'abapasitori bose,
Bishop na wachungaji wote,
amatorero yacu yose n'abakristo baradutabaye, bavuye Mihango, Kasarani, Rongai.
makanisa yetu yote na Wakristo wamekuja kutufariji. Wametoka Mihango, Kasarani, Rongai.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Kiri kuri iryo shimwe, tuko na wapendwa wa Kenya
Nikiwa kwa shukrani hiyo, tulifita abaturanyi b'Abakenya,
ambao siwezi sahau kutudhamini.
sinobibagirwa kudutekereza.
Tashukuru sana kwa dada yangu wa elimu,
Ndamushimira mushiki wacu Airimu,
avuye kure cyane, ametoka mbali sana,
avuye kure cyane,
na hakuwa ameniambia kwamba anakuja,
ntiyambwiye ko azaza.
lakini nimeshukuru kwa sababu umekuja kutufariji.
Ndagushimiye kuko waje kuduhumuriza.
Nitashukuru Bishop Simenkor
Ndashukuru Bishop Simikor na bavandimwe bose
na wapendwa wote kwa upendo ambao mmetuonyesha siku ya leo.
ku rukundo mwatweretse uyu munsi.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Mkifika huko
Nimugera mu rugo
pia ambieni Bishop Shasha
mubwire Bishop Shasha
kwamba uwepo wenu umekuwa faraja kwetu.
kuza kwanyu ni ihumure ryacu.
Imana ibahe umugisha. Hari abantu nka batatu b'umwihariko nshimira ku giti cyabo.
Mubarikiwe sana. Kuna watu watatu ambao nitawashukuru kibinafsi.
Ndashimira umuryango wa Oncle Kanyabitabo,
Nashukuru familia ya Anko Kanyabitabo,
ari muri Amerika, azadukurikirana.
ako Marekani anatufuata.
Tumaze kugira ibi bibazo
Tulipokuwa na shida hii
yaradufashije, yaratuganirije
ametusaidia, ametuongelesha
n'umuryango we wose.
na familia yake yote.
Ndagira ngo mushimire kandi mubwira ko inkunga yanyu twayibonye.
Nataka nikushukuru na nikuambia kwamba basi mchango wako tumeupata.
Ndagira ngo nshimire by'umwihariko John, Pastor John, umuhungu wa Muzee Gishari.
Nataka kibinafsi nimshukuru Pastor John, basi kijana wa mzee Gishari.
Imana imuhe umugisha mwinshi.
Mungu ambariki sana.
Ndagira ngo nshimire Diama,
Nataka nimshukuru Diama, ni mtoto mdogo sana,
n'umwana mutoya cyane, lakini mchango wake tuliupata.
ariko basi mchango wake tumeupata.
Ndagira ngo nshimire Uncle Zashi.
Ndashaka gushimira Zashe.
Abo mbavuze nk'umwihariko,
Nataka kuwasema kama binafsi,
ni inshingano zabo ariko bakoze ibirenze ibisabwa.
basi ni jukumu lao, lakini wamefanya yale ambayo yanatakikana.
Ndagira ngo nshimire uyu mugabo uri aha,
Nataka nishukuru mzee huyu ambaye ako hapa,
uyu mugabo Pastor Emmanuel, yaje ahagarariye umuryango wacu,
Pastor Emmanuel amekuja akiwa amesimamia familia yetu.
by'umwihariko ni n'inshuti yanjye.
Binafsi ni rafiki yangu.
Pastor, uzatubwire umuryango ko twabashimiye,
Waambie watu wote kama nimewashukuru.
nawe ku giti cyawe wumve ko tugushimiye.
Na wewe kibinafsi tumekushukuru.
Ndashimira bashiki banjye, tuvukana turi abahungu babiri, uyu ni we mfura,
Nashukuru dada zangu. Basi huyu tunatoka tumboni tukiwa na huyu, na yeye ndiyo kijana mdogo, na wengine ni dada zangu sana.
njye ninjye muhungu muto, abandi ni abakobwa, ariko n'abatabonetse hano
Na wale ambao hawakupatikana leo, watoto wao wako hapa.
abana babo bari hano. Turi kumwe na Bof Patro,
Tuko na Bob Patro,
nubwo umudamu adahari, ariko turi kumwe nawe n'abana.
hata kana kwamba bibi yake hayuko hapa, lakini tuko naye na watoto.
Mushiki wacu ukurikira Gapapa Nyabigondo
Dada yangu ambaye anafuata Kapapa Nyabigondo,
ntabwo yabonetse, ariko umuhungu wiwe Dike ari hano.
basi hakupatikana, lakini kijana yake ako hapa.
Ndashimira cyane Kangazi, ni we wa gatatu mwacu.
Nashukuru Kangazi, ndiye watatu kwetu.
Uwakurikira yaratambutse.
Yule anafuata ametutangulia.
Igihe atambutse, icyo gihe wari umwijima mwinshi mu rugo, nje nari muto.
Wakati ambaye ametutangulia, wakati huo ilikuwa giza, nilikuwa mdogo.
Nza nibuka ko byagejeje uyu mugabo kure,
Imefikisha huyu mzee mbali.
Nza nibuka umunsi bamufashe agiye yikingiranye mu nzu ashaka kwiyahura,
Basi nimekumbuka siku ambayo akijifungia kwa nyumba akitaka, kwa sababu tulikuwa tunampenda sana.
kuko twaramukundaga cyane. Ariko ubu dufite ibyiringiro, n'abacu bose bapfanye ibyiringiro.
Lakini tuna matumaini. Wale wamekufa wakiwa na matumaini.
Ndashimira mukecuru uko yakomeye.
Nashukuru mama mzazi kwa sababu ameimarika.
Ibi bimaze kuba,
Haya yalipotokea
wari umwijima uteye ubwoba.
ilikuwa giza ya ajabu.
Twese twibazaga ngo ese mukecuru biragenda gute?
Sisi wote tulikuwa tukijiswali, mama itakuwaje?
Ariko uwanga abantu nawe nashaka bakunde.
Yule anachukia watu hata awapende,
Abantu barwana umwijima w'urupfu gahunga kabisa.
basi watu wanapigana na hiyo giza na inaisha.
Abantu baradusuye baratuganiriza, arakomera.
Watu wametutembelea na wakatuombea na akaimarika.
Akanya kamwe akibira,
Muda mchache anaenda, muda mwingine anarudi.
akandi kanya agakomera. Mukecuru nushaka ntusubire kwibira.
Mama, ninataka uimarike.
Umuntu wese agira igihe cye.
Kila mtu ana nafasi yake.
Ndagushimira ko wakomeye.
Nakushukuru kwa sababu umeimarika.
Reka ne kwibagirwa gushimira umuryango wa Ntwari.
Wacha nishukuru familia ya Ntwari.
Abatwari ni abantu beza.
Ni watu wazuri.
Marehemu Juife
Basi mwenenda zake Jifwe
twamumenye igihe gitoya cyane,
tumemjua muda mfupi sana,
ariko yatugiye umumaro tutokwibagirwa mu muryango wacu.
lakini amekuwa wa maana ambayo hatuwezi kusahau kwa familia.
Igihe gitoya yabayeho,
Muda mfupi ambaye ameishi,
umuntu wese wo muri uyu muryango wacu
kila mmoja ambaye ni wa familia hii
ntabwo yakwibagirwa uruhare rwa marehemu Juife.
hawezi akasahau jukumu ya Juife kwa familia.
Yararuhutse, yari imfura,
Basi amepumzika, alikuwa muungwana.
yari imfura kabisa.
Alikuwa muungwana kabisa.
Bofu Alexi
Bofu Alexi,
naramuhamagaye bimaze kuba sinamubona,
basi nimemuita, basi sikumpata.
nshaka madamu we,
Nikatafuta bibi yake,
nahamagaye Gakunzi sinamubona.
nimeita Gakunzi sikumuona.
Ariko nyuma bamaze kubona ubutumwa,
Walipoona message,
ndashima igikorwa bakoze.
nashukuru kile wamekifanya.
Nimba ibi bikorwa mu by'ukuri mubona twaherekeje mushiki wacu mu cubahiro
Kama mnaona tumemsindikiza dada yetu kwa heshima
bivuye ku mutima, turashimira umuryango w'abatwari.
kutoka kwa roho, tunawashukuru abatwari.
Ikindi kandi, mushiki wanjye yapfakaye ari muto,
Jambo lingine, basi dada yangu amekuwa mjana akiwa mdogo,
ariko abatwari baramwubakira.
lakini batwari wakamjengea sana.
By'umwihariko Alex
Binafsi Alexi amekuwa naye kwa karibu.
yabanye nawe bugufi. Alex, Imana iguhe umugisha mwinshi.
Alex, Mungu akubariki sana.
Mushiki wacu yagiye, ariko adusigiye ikiduhuza.
Dada yangu ameenda, lakini ametuachia kile kitatuunganisha.
Aba bana
Watoto
ni abatwari 50,
ni abatwari 50,
indi 50 ni abasinzira.
basi 50 ingine ni basinzira.
Umuntu avuka kwa nyina no kwa se.
Basi mtu anazaliwa kwa baba yake na kwa mama yake.
Mwagize neza kuza guherekeza nyakwigendera,
Mmefanya vizuri kuja kumsindikiza mwenda zake na kumheshimisha kwa wakati yao ya mwisho.
mukamuhesha agaciro bwa nyuma. Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Ndashimira ba Muyomba.
Nashukuru akina mjomba,
Ba Muyomba mwagize neza, mwaradushigikiye, mwaradukomeje,
mmefanya vizuri, mmetushikilia, mmetuimarisha
kandi mwarakontribuwe.
na mmefanya mchango.
Urupfu ntiruteguza, ariko rurakonsoma.
Kifo haiandai, lakini inachukua gharama.
Mwagize neza.
Mmefanya vizuri.
Reka nsoreze aho.
Wacha nitamatishie hapo.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Mushiki wacu tumwifurije iruhuko ridashira.
Dada yetu tunamtakia la kila heri.
Murakoze cyane.
Asanteni.
Murakoze. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbere ya byose turashima Imana tubyukijeho twebwe twese amahoro,
Mbele tunashukuru Mungu kwa kutuamsha salama.
tukaba tugejeje amasaha twese tukibaza Imana nishimwe.
Mungu apewe sifa.
Icya kabiri nshimira Imana,
Neno la pili,
shima Imana yaturinze mu rugenzi kuturinda tuva Goma tugera hano.
Mungu ambaye ametulinda safarini kutoka Goma na hapa,
Turabishima Imana cyane yaturinze.
tunashukuru Mungu.
Ikindi ngiye gushimira Imana
Neno lingine,
ni uko kuva igihe twakiriye aya makuru
tangu siku tumepokea habari hizi,
byaradutunguye,
ni mambo yametushitua.
ariko ndashimira Imana yakomeje kupeza imbaraga
Nashukuru Mungu ambaye ametupea nguvu na kupokea habari hizo.
no kubyakira. Imana nishimwe. Ngiye gushimira abari bari hano muri Kenya,
Nashukuru wale walikuwa huku,
Bakomeje kuba hafi umuryango wose
Wamekaribia familia
muri ibyo bihe ibintu byabaye. Imana ibaheze umugisha.
katika muda huu. Mungu awabariki.
Ubundi kuvuga kuri mama
Kuongea kwa mzazi
ntabwo umwanya urabona gutangira
ni muda ni mfupi,
kugira ngo muvuge uko twabanye kose imyaka yose
ili vile tumeishi na yeye
biragoranye cyane kugira ngo mbirangize hano.
ni mambo magumu ili niweze kumaliza historia hiyo.
Kuva muri 2011
Kuanzia 2011
nari mfite imyaka 7,
yeye alikuwa na miaka 7.
nubwo twabanye arandera,
Ndio tumekuwa na yeye akanilea.
ni we wari mama.
Yeye ndio mama yangu.
Nta kintu namubwiraga ngo ananirwe kukinkorera.
Singemuomba kitu akose kunipea.
Arandera, aturera turi benshi mu nzu.
Akatulea tukiwa wengi nyumbani.
Ntabwo ari jenyine gusa yagiraga, yafataga neza kurusha abandi.
Si mimi angechukua vizuri kuliko wengine.
Nabanye n'ababyara banje benshi mu nzu,
Nimeishi na kazini wangu wengi nyumbani,
bashiki banje bandi
dada zangu na watu wengine.
twari benshi mu nzu pe.
Tulikuwa wengi nyumbani.
Ariko akomeza kutubera umubyeyi twebwe twese,
Akawa mzazi wetu sisi wote,
aturera neza nk'abana biwe.
akatulea vizuri kama watoto wake.
N'ubundi ni mama, ni we mama.
Yeye ndio mama yetu.
Ejo bundi muri iki cyumweru gishize
Wiki iliyopita
twariko tuganira nawe,
walikuwa wakiongea na yeye.
ndi kumubwira ko nidufunga ishuri ejo bundi tugiye dufunga ishuri ko nzaza hano,
Nilikuwa nikamwambia tukifunga shule nitakuja.
kuko kuva igihe avuye Goma asiga avuye Goma
Kwa tangu siku wakati ametoka Goma,
twabonanaga igihe yazaga hariya Goma, ariko abana nari tudaherutse kubonana tuvugana gusa telefone.
nilikuwa sijaona watoto.
Turavugana,
Tukaongea.
ndabimubwira, aravuga nawe akazambwira ngo sawa, turavugana nyine ko nzaza.
Sasa tutakuja kuongea vile nitakuja.
Ejo bundi bibaye
Haya alipotokea
bamaze kumbwira amakuru, nta kindi kintu nakoze,
hakuna kitu kingine nimefanya.
nafashe telefone,
Nimechukua simu
ko mfata telefone ntangira gutegera amarikodi yariko ambwira,
nikaanza kusikia vile sauti ikiniambia,
numva ndababaye cyane.
nikasikia huzuni.
Ariko nasomye message response yaje kunyohereza kuri telefone,
Nikasoma message dada yake amempea.
ndongera ndakomera cyane.
Sasa akakuwa kuimarika.
Gusa nta kindi nshimira Imana, kandi nshima Imana ko yarangije amaze kubonana na pasiteri.
Hakuna mambo ingine. Nashukuru Mungu kwa sababu ameaga alipoongea na wachungaji.
Kandi nshima Imana ikindi
Nashukuru neno lingine
ko apfuye yamaze kwiyeza ku bapasiteri bose.
kwa sababu ameongea na wachungaji vizuri.
Araja kure kuko igihe papa amaze gupfa,
Wakati baba yao amekufa,
no muri iki kiriyo kiya kimpeza imbaraga, kuko nza nibuka igihe ku kiriyo ca papa
wakati kwa matanga ya baba yake,
ari mwana muto, ariko nza nyibuka ayo mashusho,
nilikuwa mdogo lakini nakumbuka picha hizo.
nibuka ukuntu yari ameze ku kiriyo, yari akomeye cyane,
Nikakumbuka wakati huu alikuwa na nguvu, alikuwa ameimarika,
yarabyakiriye cyane. Nza nyibuka ico gihe yari afite imbaraga,
alikuwa amefarijika.
akazambwira ngo nta kundi,
Akaniambia hakuna njia ingine,
niyo si ni ukubyakira.
hiyo ndio ulimwengu la tunastahili kupokea hayo.
Ico naco kiri mu bintu byankomeje.
Hayo sasa ndiyo yamesababisha niimarike.
Na buri tariki papa yapfiriye igihe yageraga,
Wakati hizo tarehe ambazo baba yao amekufia ilipofika,
yanyandikiraga message tutari kumwe, n'igihe twabaga turi kumwe yarambwiraga
angeniandikia message hata kama hatukukuwa pamoja.
nukomeza kwihangana,
Akasema tunastahili kuimarika, tutaishi,
tuzabaho, Imana izakomeza ibane natwe,
Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi,
kandi ntacyo tuzaba mu buzima.
tutaishi vizuri.
Nta kindi kintu ngiye kurenzaho,
Sitaongea mengi.
Imana ikomeze imuheze iruhuko ridashira,
Mungu aendelee kumpumzisha.
kandi ndabizi neza ko ahari yagiye mu ijuru.
Naamini ya kwamba ameenda mbinguni.
Amen.
Mukomeze wihangane kandi n'abana mwese mukomeze mwihangane. Reka twumve Gakunzi.